On the corner.
Okay, kutokea Tanzania, hapa ni Cheni TV on the corner, kila siku na kusogezea mastori au exclusive ambazo tunakuwa nazo na maoni kutoka kwa washikaji hao hao, nini wanazungumzia swala zima. Na leo tuko na Mwijaku amezungumzia mambo yote ambayo yanahusu mahusiano na kile ambacho aliwahi kukiongea katika baadhi ya interview kwa Diamond Platnumz akimuoa Tanasha Donna anakunya hapa mpaka Kenya. Lakini juzi kulikuwa na mkutano wa wasanii Bongo Movie na wasanii wa kuimba. Katika speech ya Shilole alizungumzia kuwa ameonekana kama kumsupport Mwijaku kwa swala zima la Diamond Platnumz kwa kumcrush Tanasha Donna na kumkubali Zari the Boss Lady na kuwa Diamond arejeshe majeshi yake kwa Zari the Boss Lady. Hii imekaa vipi? Haya ni maoni yake Mwijaku na issue nzima ilivyokuwa.
Can you give me a favor? If I'm your sister. Me, by the way, I love the girl from South Africa. Kwa sababu ulimwacha wa kwetu Wema, lakini tukasema sawa tuna cover ile. Because Zari, she is a wonderful woman. She is an entrepreneur. She is a mastermind. She is beautiful girl for me and other people.
Asante.
So why? Kwa nini hutaki kumuoa huyo?
Ah. Zima maiki, zima maiki. Tukasikia huko chini chini ikasikika. Basi inatosha shishi.
Shilole amekosea. Huwezi kuingia kwenye moyo wa mtu, ni makosa. Kila mtu Mungu amemuumba moyo wake. Unajua binadamu, kimfano kuna mwanaume mwingine anaweza akapenda kope la mwanamke, mwanaume mwingine akapenda tako la mwanamke, mwanaume mwingine akapenda cheko la mwanamke. Kwa hiyo hujui Diamond amempendea vipi huyu Tanasha, japo najua hatomuoa, lakini kwa muda huu amemtamani vipi. Inawezekana amemtamani kuona kale kamwili kake alivyokuwa slim girl, ametamani hivyo. Au pengine mtu mwingine amemtamani labda kuona jungu lake. Kwa hiyo inategemea amempenda kwa kitu gani. Kwa hiyo huwezi kuingilia mtu kusema bwana moyo mtu fulani. Moyo shekhe, moyo unataka kupenda, moyo unatakiwa ufuate unaporidhika. Shilole alikosea. Kwa hiyo naye tumwambie Shilole tunampenda Mziwanda, aende kwa Mziwanda. Amwache Uchebe.
Hawezi kumzungumzia mtu moyo wake.
Kabisa. Kwa hiyo naye alikosea pale. Kwa sababu ukimpenda wewe sio mimi. Mimi nilikuwa na mwanamke nafanya naye kazi, kila mtu anasema ungemuoa yule, sikumpenda, pengine mbovu kitandani.
Lakini pia jana, kama umekaa karibu na mitandao yako ya kijamii Instagram nini, tumeona AMBER Lulu amepost picha ya Prezzo na Prezzo akiwa katika mavazi fulani ya kama harusi hivi au sio ni engagement ambayo ilifanyika na ni jana. AMBER Lulu amepost ile picha na kuweza kumwish hongera na kuonekana kama yeye kafurahishwa na kile kitendo. Huyu hapa Mwijaku naye kazungumzia issue nzima, kwa nini inapelekea wanawake kutoka Tanzania wanakuwa hawawi katika marriage status na issue nzima kama hii hapo. Hebu tuende tucheki hapo tuone nini kile ambacho kinaendelea. Hii hapa ni On the Corner cha ndoa.
Sasa ule ni mfano tosha wanawake wa Tanzania hasa wanaojulikana ma celebrity wajitathmini. Wanawake wote wa Tanzania wakae wajitathmini, hasa ma celebrity wakae wajitathmini kwa kile kilichomtokea AMBER Lulu. Wajitathmini, ule ni mfano tosha kuwa wanawake wetu kuna sehemu wanateleza, kuna sehemu hawako sawa. Kwa sababu haiwezekani wewe ni mtu na mahusiano ukae naye afu anakubwaga naenda kuoa mwingine. Kwa hiyo hujui una tatizo gani? Na pia wanaume wengi hapa wanaenda Kenya kuoa kwa sababu shekhe, uzuri hautoshi mimi kufanya kuweka ndani. Wanawake wa Kitanzania sisi ni wazuri wengi, Bongo Movie wazuri, Bongo Flava wazuri, wazuri kweli kweli. Lakini kuna maisha zaidi ya uzuri. Uzuri utaisha, eh? Kwa sababu mimi nitakapokuwa wewe nitaishi, maana nitakufa na wewe. Nakupa mfano, nitakufa na wewe. Kwa najua uzuri wako utazaa, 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 utaishi, utazeeka, jioni itakukaribia, poda haitakaa. Nitakutazama vipi ukiwa na tabia mbaya? Kwa hiyo wafahamu kuwa uzuri hautoshi kufanya wewe uolewe. Unatakiwa uzuri uwe na tabia na hulka, uwe na stara, usiwe mnafiki. Ukinitafutia msanii yote wa Bongo Movie au Bongo Flava anayejulikana kama hajaachwa na mwanaume, itakuwa maajabu ya dunia. Nimealika maex wangu 18 na kualika ni kuja kuwasaidia. Wakija kwenye stand up comedy kesho na kuwasaidia sababu ipi zinifanya mimi niwaache wao nikaenda kumuoa huyu nilomuoa. Kuwasaidia kwa sababu watu wengi wanaingia kwenye mahusiano, anamwacha mwanamke anaoa mwingine alafu hamwambii sababu alifanya yule kamwacha. Hasemi yani nitafutie mtu ambaye kamwacha mwanamke alafu amesimama, jamani huyu nilimwacha nikamuoa huyu kwa sababu 1 2 3 4 5. Wewe usipomwambia atajuaje kama ana tatizo au ana kasoro?
Ndio matokeo yake ataendelea kuwa na mwanaume mwingine ataachika, na mwanaume mwingine ataachika, mwingine. Kwa hiyo mimi nataka niwasaidie wote niliotembea nao. Nitawataja na nimeshawapa kadi, watakuja, nitamuinua mmoja mmoja, nitasema Mariam, tatizo lako ni 1 2 3 4 5, una uzuri 1 2 3 4 5. Saida, Recho, Mwanaidi, Batuli, sijui nani, unawataja kwa majina. Unaambia uzuri wako na kasoro yake, alafu namsaidia kasoro yake afanyeje ili atoke kwenye kasoro.
Okay, huyo ndo Mwijaku bwana, umeweza kumsikia maoni yake na sababu zipi ambazo zinapelekea mpaka kutoka Bongo wanawake sana wanafeli katika masuala mazima ya mahusiano. Na pia umeweza kumsikia amezungumzia maex wake 18 ambao kesho watakuwepo watakinukisha katika uzinduzi wa stand up comedy hapa Bongo, hapa Tanzania, ambao inafanyika kesho. Tukutane next time. Bye bye.
On the corner.